Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji kwa kiwango kikubwa ni kuhuisha sunna za Nabii Ibrahimu alayhi salam. Tunaelewa historia ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Baada ya kuyavunja masanamu ya baba yake alikuwa akiabudu, akahukumiwa kutupwa motoni, akatupwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa, akaamrisha moto uwe baridi na amani kwa Ibrahimu. Na baada ya pale akafukuzwa katika mji wao. Akaondoka Ibrahimu alayhi salam katika safari ambayo ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye na mke wake Sara. Lakini walipofika Misri, wakakutana na kiongozi wa Misri. Ibrahimu alayhi salam ilibidi adanganye kwamba huyu ninayetembea naye ni dada yangu, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri, na yule kiongozi kila akipata mwanamke mzuri anataka amchukue amuoe, kwa mujibu wa vitabu vya sia na tarikhi. Akisema dada yake ataheshimu kwa sababu yuko chini ya ulinzi wake. Kama wewe mtu mzima unatembea na dada yako safari ndefu, mchukue huyu hapa binti atakusaidia. Akapewa binti anaitwa Hajara, msichana wa Kiafrika mweusi, awe msaidizi wake. Katika safari yao Sara anaelewa kila mara Ibrahimu ananyanyua mikono juu anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi la tadharni fardan, ewe Mwenyezi Mungu usiniache peke yangu, nipe mtoto. Mke wake alikuwa ni tasa. Sara kama mwanamke wa Kiislamu akajua hali ya mume wake na uchungu anaopata, akamshauri mume wake kwamba unaonaje huyu binti ambayo tumepewa kama zawadi, umuoe, huenda akakupatia kizazi. Nabii Ibrahimu alayhi salam akakubali na akamuoa Hajara binti wa Kiafrika ambaye alikuwa ni msaidizi wao. Na hapa tunapata funzo ndugu zangu Waislamu, na hususa wanawake wa Kiislamu. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu ambaye anajua machungu na ambaye anayapitia mume wake. Alikubali kutoa muhanga mapenzi yake kwamba huyu ni mume wake wa pekee, amepata naye tabu huku alipotoka, lakini akaona kwa sababu ya kizazi kiendelee amuoe huyu binti ambayo amepewa kama zawadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia huyu mama kwa zawadi aliyoitoa na kwa moyo wake wa kujitolea akamuondoshea maradhi ya utasa, na yeye vile vile akapata ujauzito. Kwa hiyo Bi Hajara akawa na ujauzito na Bi Sara vile vile akapata vile vile ujauzito kutokana na wema ambao aliuonyesha kwa mume wake. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salam akaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amwache Sara Falastini na yeye aelekee katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu amemwelekeza, katika nyumba takatifu ambayo ilikuwa imejengwa na malaika, sehemu ambayo sasa hivi inajulikana kama Makka, sehemu ambayo haina maji, haina binadamu, ni jangwa 100%, yani hakuna uhai katika sehemu kama hiyo. Ibrahim alayhi salam akamchukua mkewe Hajara na kijana wake Ismaili akiwa ni mdogo, akawafikisha mpaka katika eneo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kwamba hapo sasa wekeni kambi yenu. Ibrahim akapiga hema pale, lakini baada ya muda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Ibrahim arudi Falastini. Subhanallah. Anaiacha familia yake ya mke na mtoto mchanga katika eneo ambalo hakuna mwanadamu, bali hakuna maji, hakuna aina yoyote ya uhai. Ulikuwa ni mtihani mzito kwa Ibrahim, lakini kwa sababu ya yaqini aliyokuwa nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaamua kuondoka. Wakati anaondoka, Hajar anamfuata na kumuita, ya Ibrahim, unatuachaje katika hali kama hii? Ibrahim hajibu, kwa sababu hayo ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka mwisho akamuuliza, a Allahu amaraka bihadha, ewe mume wangu, je, haya unayoyafanya ni maelekezo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ibrahim akatingisha kichwa bila kutamka kwamba naam, haya ni maelekezo niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mama wa Kiislamu Hajara alayha salam akasema, idhan lan yudayyana Allah, kama haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, Mwenyezi Mungu hawezi kutuangamiza, Mwenyezi Mungu anajua alifanyalo. Hii ndio imani ya mama Hajara. Hii ndio imani inayotakiwa awe nayo mwanamke wa Kiislamu pale ambapo yanampata mambo magumu, akajua Mwenyezi Mungu yupo na kwamba Mwenyezi Mungu atamtoa katika mtihani huo aliokuwa naye. Akawa na yaqini, akawa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuokoa. Hii ni yaqini ambayo tunafundishwa na mama Hajara katika safari hii ya hija, na kuwa na dhana njema.
Vile vile kuwa na utiifu kwa mume wake. Lakini ingekuwa ni wanawake wa sasa hivi, subhanallah, nadhani asingemwachia, wangerudi wote. Wangerudi wote kwamba huwezi kuniacha hapa. Ulinichukua kwetu, nirudishe kwetu. Na haya yanajitokeza ndugu zangu. Sisi masheikh tunapata simu nyingi sana. Bwana mmoja anazungumzia tatizo na mke wake. Sasa mke wangu anataka talaka. Kwa nini? Sasa nimehamishwa, niko tunafanya kazi mjini katika moja ya majiji. Nimepigwa transfer, hiyo sehemu niliyopelekwa Mtwara ndani huko. Unakwenda na basi, ukishuka lazima upande bodaboda ndio ikufikishe huko. Hamna umeme, huduma bado hafifu. Huyu jamaa anamwambia mke wake, mwanamke anasema bwana utakwenda mwenyewe huko. Huko utakwenda mwenyewe. Mimi uliniolea mjini, huko siendi. Ndio riziki zetu zinapatikana hivi. Sina kazi nyingine zaidi ya hii. Twende mke wangu. Ugomvi hauamuliki. Unamuuliza mwanamke, anasema bwana mimi shekhe utanisamehe sana. Sidhani kama Uislamu ni mgumu kiasi hichi. Mimi siwezi kwenda huko bwana. Hakuna umeme, hakuna nini, hakuna internet, sijui hakuna kitu gani. Tunarudi katika maisha gani haya? Sasa labda kipindi kifupi anaweza akahamishwa akapelekwa sehemu nzuri. Mwanamke amekataa. Sasa hapa mafundisho haya ya Mama Hajar yanaonyesha jinsi gani ya utiifu wa mke kwa mumewe katika mazingira magumu. Utiifu ambao ulisababisha hii familia ikawa ni familia teule ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ya nidhamu iliyokuwa ndani ya familia hii. Kwa hiyo Mama Hajara akasema, maadam Mwenyezi Mungu amekuamrisha, hawezi kutupoteza, hawezi kutuangamiza, kuna jambo atatutafutia. Kweli akabaki Hajara katika eneo lile, na subhanallah, chakula kikamalizika, maji hakuna, maziwa ya kumnywesha mtoto hayawezekani, hakuna maji. Mama akaanza kuhangaika, anakwenda katika vilima tofauti tofauti. Kuna kilima cha Safa na kingine cha Marwa, ni vilima viwili hivyo katika mji wa Makka, kwa ajili ya angalie bondeni, huenda akakuta kuna maji au kuna kitu chochote. Amekimbia mara saba, hakuna matumaini yoyote. Mara saba amefika, amekaa. Sasa hivi anamlilia Mwenyezi Mungu, anakuta katika nyayo za mtoto wake Ismail chemchemu ya maji inatoka, maji ya Zamzam, kwa kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamnyosheleza kijana wake, akajitosheleza yeye, akapanda na baadhi ya mazao, na akapata na majirani wakaja kumtembelea kwa ajili ya maji kupatikana, na hatimaye kijiji kikatengenezwa kutokana na imani na subra na yaqini aliyokuwa nayo mwanamke huyu wa Kiislamu. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, tunapokwenda haji, moja katika nguzo za hija ni Safa na Marwa. Usipoenda Safa na Marwa huna haji. Watu wengine wanakwenda wanafikiri ni kukimbia tu hivi, wana selfie wanajipiga. Subhanallah, pale kuna mafunzo mazito. Just imagine, rejesha historia nyuma. Sehemu ile haikuwa na air condition, hakukuwa na zile marumaru ambazo zimewekwa, ilikuwa ni mawe. Kama mtu amekwenda haji, anapoanza safari yake pale Safa, akiangalia nyuma yake atakuta kuna sehemu mlima umezungushiwa vioo. Ule mlima ndio mlima ambao haujabadilishwa, uko vile vile, mawe makali kabisa ya kuteleza, ndio ambayo alikuwa akikimbia Mama Hajara mara saba. Fikiria miguu yake imepasuka kiasi gani kwenda kumtafutia mtoto wake maji. Leo sisi tunakimbia katika air condition, lakini just imagine, vuta ile fikra, uonyeshe huyu mwanamke alijitoa muhanga kiasi gani. Sasa leo tunaposema kuna siku ya mwanamke duniani, si kuna siku ya nini duniani, Waislamu karne 14 zilizopita tuna siku ya mama ambaye tunaihuisha kila mwaka tunapokwenda kuhiji. Hatufundishwi na wazungu sasa hivi kuna siku ya mwanamke kutokana na mikutano ya Beijing. Kuna siku ya mwanamke kutokana na hija, kutokana na Muislamu anapokwenda kuhuisha kisa cha mama ambaye alijitoa muhanga maisha yake kwa ajili ya malezi ya mtoto wake, anaitwa Hajara alayhi salam. Unapokimbia katika sehemu zile ni lazima uhudhurishe picha ya aina hii. Ndugu zangu Waislamu, nafasi ya mama katika malezi ni nafasi adhimu katika Uislamu, na hija ni moja katika mafunzo ambayo yanaimarisha malezi haya kwa mama wa Kiislamu kujitambua kwamba ana jukumu kubwa katika jamii ya Kiislamu.